Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea wakati yeye ndiye anayetafutwa. Kuna tumama tukorofi, shetani akasome kasumbufu. Msifikiri wa baba ambao wanakaa humo wanacheza bao kwa kete. Msifikiri wanapenda. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna kamama kajini mtu kapepo.
Unanunua simu kubwa la 300,000. Si ungenunua kitochi hiyo 200,000 ufuge kuku, una mawazo wewe? Simu la kufagia hela unajifagia mwenye fya. Fya, unajifagia tu. Amen. Kama hujao angalia uje. Usioe mke mrefu sana, wewe mwenyewe mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake. Amen. Mimi mke wangu kimo kinafanana. Amen. Hata taulo tunajifunika sisi. Amen. Haleluya.
Na tatizo la umeme katika nchi hii. Ninyi hapa ni mashahidi. Ukienda mtaa wa Uhuru Dar es Salaam, huwezi ukajua hata sauti ya majenereta kama muziki wa Bongo Flava. Lingine linaunguruma hapa, ti, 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 lingine tu, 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 lingine ke, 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 ke.
Kwa hiyo unashangaa tu mume wako na mambo ya kike kike. Unajiuliza huyu baba namna gani? Yaani anacheka kike kike, anaongea kike kike, anaanza kutembea kike kike. Unajiuliza huyu mume wangu namna gani? Vitu gani? Anavaa suruali ya mama trouser, hayana nani, yani yupo yupo, anavaa tu gauni hatueleweki. Mwisho anaanza kutoboa masikio, anasuka manywele. Mnafikiri ni staili, kumbe ni mke wa mtu.
Bwana, watu wengine kanisani hawaji kusali. Wengine wanafuata mademu humo humo kanisani. Wala hawana hata aibu juu. Humo humo kanisani wanatongoza humo humo. Ibada inaendelea, wanatumiana jumbe, unasemaje ukitoka hapa? Nyie mko Bwana akae nanyi, akae nanyi. Yeye akae na demu wake huyo.
Ni tofauti hiyo. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything. Anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzaba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asamani. Kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote, wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Huwezi ukamuonea maskini kwa sababu ya cheo chako. Hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo, na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu.
Ni mke wangu apendezi. Umempa mafuta yale ya mugando, utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke. Wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa.
Hivi mimi kwa mfano, hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli? Wataniachia magari kweli? Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri. Sasa kwa mfano, kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandike walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau? Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma. Kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili, kakanyonya saa 6 zote zikaisha. Yani akawa kama chapati. Yani alikuwa na mwili umeishaisha kakongoroka. Akienda kule kama narudi huku soko limeshaisha. Anatulia na mume wake hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume.
Jesus! Jesus.
Wanaume wana roho ya kutokuridhika. Ndio maana wengine anaanza kutokuwa mwaminifu siku ile ile ya ndoa.
God have mercy upon us.
Wako mbele ya madhabahu, kamama kamejiremba, kametoka saruni, kako vizuri, jamaa limekula suti liko hapa. Anapita binti mwingine, hey! Kijana anaanza kufananisha, nisingefanya haraka, huyu hapa. Ndio maana kuna nyumba zingine, yani pesa, kuiona pesa kabisa, pesa iko ndani ya simu, zinatoka kwa matumizi hapo hapo, zilizobaki zinarudi kwenye simu. Alafu simu yenyewe ina password kama flyover za Nairobi. Yani lazima aende Kisii, arudi Kisumu, aende Mombasa, arudi pa Mombasa Road, aende hivi. Yani mpaka simu imefunguka, kabla ya kuwasha ile password anatuliza kichwa kwanza.
Jesus! Jesus.
Unajua kuna watu wanafikiri yuko shetani wa wazungu na Waafrika. Shetani ni yule yule. Hii mipicha picha mnayocholewa mingine ni udhalilishaji tu wa kumdhalilisha Mwafrika. Eti wanamchora shetani mweusi alafu Yesu mzungu. Mpaka leo nikikwambia chora shetani na Yesu utachoraje? Muulize jirani yako, utachora Yesu anayefanana na wewe? So utachora shetani anafanana na wewe, Yesu na wazungu? Yaani kuikomboa akili ya Mwafrika tutatumia muda mrefu sana. Na nyie mabinti mlioko hapa ambao mnanisikiliza, hebu wakati mwingine kuweni na huruma na hao kaka zenu. Kuweni na huruma. Yaani unaenda hapo unachukua kitu bure, unafikiri yeye ana duka, ana kiwanda. Unachukua gauni bure, unachukua viatu bure, unarembo, unasema yule yani ni kaka yangu. Shindwa kabisa. Kaka zako uliozaliwa nao mbona hawakupi? Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa.
Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?